Ni imetokea kwenye msafara huu wa Mheshimiwa Makonda. Walipofika kwenye eneo hili la Sululu, ambayo eneo barabara yake wameondoa lami na imebaki na vumbi. Kwa hiyo vumbi lilivyokuwa jingi, dereva mmoja aliamua kupunguza mwendo kwa ajili ya kupisha vumbi. Sasa gari zilizofuata nyuma yake zote zikaja kugonga ile gari.
Inaelezwa kuwa uchakavu wa barabara ndiyo chanzo ambacho kimesababisha ajali ya msafara wa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Paul Makonda, ambapo alikuwa anatokea mkoani Ruvuma kuingia katika mkoa wa Mtwara, ambapo ziara yake imesitishwa mkoani humo kwa sababu ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa.
Naitwa Venant Obed Kamtaule, ndio mwenyekiti wa kijiji cha Sululu. Lakini nikiwa niko kwenye shughuli zangu napata taarifa tu kwamba kuna ajali imetokea katika eneo la Sululu. Sijasikia kwamba kuna watu wamekufa, lakini ni ajali katika msafara wa Mheshimiwa Makonda.
Fulani cha barabara kimeondolewa tabaka ya lami katika eneo hili la Sululu, ambapo dereva alikuwa anaongoza msafara. Kwa mujibu wa mashuhuda walikuwepo katika msafara huo, wanaeleza kuwa alipunguza mwendo ili aweze kupishana na vumbi ambalo lilikuwa limetanda katika barabara hii, kitu ambacho kilisababisha magari yaliokuwa yanafuata yaweze kugongana na kusababisha kuharibika kwa magari kadhaa. Kwa swala majeruhi wamekimbizwa katika hospitali ya Mkomaindo Masasi, ambapo tutaenda kupata taarifa kamili kipi kinaendelea.
Kwa majina naitwa Dr. Emmanuel Sabas. Mimi ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Mkomaindo, hospitali ya mji wa Masasi. Leo majira ya saa 10 ya jioni hospitali yetu ilipokea majeruhi 9 wa ajali iliyotokea majira ya saa 10 jioni. Majeruhi hawa walikuwa na majeraha mbalimbali sehemu zao za miili. Katika majeruhi hawa 9, majeruhi watano walikuwa ni wa kiume na majeruhi wanne walikuwa ni wa kike. Majeruhi wote wamehudumiwa na wanaendelea na matibabu vizuri, na wote walikuwa wamepata majeraha kwenye misuli. Hakuna mwili ambao tumeupokea mfu, wote ni wazima na hakuna ambaye alikuwa na majeraha ya mvunjiko. Na pia tuna Mheshimiwa mbunge wa Tandahimba, Mheshimiwa Katani Ahmed Katani, ambaye pia tumeshampatia huduma ya kwanza katika hospitali yetu ya Mkomaindo na tumempa rufaa kwa ajili ya kwenda kwa matibabu zaidi katika hospitali ya Ndanda.
Moja kwa moja kutoka katika hospitali ya halmashauri ya mji Masasi, ambapo majeruhi wote 9 wamepokelewa kama alivyoripoti mganga mfawidhi wa hospitali hii. Mimi ni Rauf Saidi na hii ni Masasi One Online TV.